Hii ndiyo amri ya kutakiwa kufika mahakamani huko ICC iliyotolewa na jopo la majaji katika mahakama hiyo ya kimataifa kuwataka washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi kufika mahakamani kutajwa kwa kesi yao Aprili 7. Amri hii ilikabidhiwa washukiwa hao baada ya agizo la mkuu wa sheria Amos Wako. Ukiangalia kwa makini, amri hii haikutiwa saini na mmoja wa majaji hao, Mjerumani Hans Peter Kaul. Ingawa jaji huyo anakubaliana na ushahidi uliowasilishwa na mwendesha mashtaka mkuu Luis Moreno Ocampo kuwa baadhi ya washukiwa walihusika katika kupanga machafuko hayo, anakosoa uzito wa mashtaka dhidi yao akisema hayastahili kutajwa kama mashtaka ya mauaji dhidi ya binadamu kuambatana na kifungu cha 7 cha mkataba wa Roma. Judge Kaul anasema mahakama za humu nchini zina uwezo ufaao wa kuwashtaki washukiwa hao. Mjini New York, ujumbe wa Kenya unaoongozwa na balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa Macharia Kamau unajitayarisha kukutana na wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kikao kisicho rasmi kusikiliza ombi la Kenya kutaka kesi yake iahirishwe angalau kwa mwaka. Kulingana na wataalam wenye ujuzi na ufahamu wa masuala katika Baraza la Usalama, huenda misimamo ya PNU na ODM isipate sikio sana. Badala yake baraza hilo litayapa kipaumbele masuala muhimu na nyeti kama vile azimio la Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika unaunga mkono ombi la Kenya. Baraza hilo linahofia hatua watakayochukua Umoja wa Afrika iwapo ombi la Kenya litakataliwa, ikiwemo nchi za Kiafrika kuondoa wanachama wake kutoka mahakama hiyo ya kimataifa. Na ndiyo maana China, mwanachama wa kudumu wa baraza hilo, imesema itaunga mkono ombi la Kenya.
I hope that ICC will take into consideration of the overall peace and stability in Africa and oppose any act by ICC that may interfere in the internal affairs or the peace and national reconciliation process in African states.
Kesi ya Kenya katika baraza hilo ni ya pili. Umoja wa Afrika uliwasilisha ombi la kuitaka ICC kuondolea mbali waranti wa kukamatwa kwa rais wa Sudan Omar El Bashir. Ombi hilo lilitupiliwa mbali baada ya ushawishi wa Marekani. Na sasa Umoja wa Afrika uko macho ukisubiri baraza hilo litakabiliana vipi na ombi la Kenya. Munira Muhammad, KTN Leo.